Moja kwa moja na kupeleka hadi kule Nanyuki ambapo mwanahabari wetu Raquel Muigai anafuatilia masala ya elimu katika eneo lile. Kumbuka kilio cha waziri wa elimu Fred Matiangi ni kwamba hali haikuwa sawa kufikia Ijumaa wiki jana ya viwango ama idadi ya watoto wanaoingia wanafunzi katika kidato cha kwanza. Raquel, hali iko namna gani kule Nanyuki?
Lofty, hali hapa Nanyuki ni kuwa viongozi katika kaunti ya Laikipia wanaandaa mkutano ili kuweza tu kuangalia masuala ya elimu ama hali ya elimu katika kaunti ya Laikipia, haswa katika eneo bunge la Laikipia North ambapo imekuwa ikikumbwa na labda mashida mengi katika kuhakikisha kuwa wale wanafunzi ambao wanatoka katika shule ya msingi wataweza pia kujiunga na shule za sekondari, lakini hali sivyo ilivyo katika eneo bunge hilo la Laikipia North, kwani idadi ya shule za msingi katika eneo bunge hilo ni 23, lakini ukiangalia idadi ya shule za sekondari haswa katika eneo bunge hilo ni 7 pekee. Kwa hivyo wanafunzi hao wote ambao wanatoka katika shule za msingi wanaelekea wapi? Alafu pia ukiweza kuangalia labda changamoto zile ambazo wanaweza kuwa wakipata, kwa sababu ukiweza kutazama hali ya eneo bunge hilo ni jamii za wafugaji ambao wamekithiri katika eneo bunge hilo. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi haswa zikilingana na kuwepo kwa mila na desturi katika jamii hizo. Lakini hapa ninaye Yusuf Jilo ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya elimu hapa katika kaunti ya Laikipia, ambaye atakuwa akitupa hali ya elimu katika kaunti hili la Laikipia. Asante sana kwa kujiunga na KTN News. Tafadhali tueleze ni changamoto ama hali ya elimu katika kaunti ya Laikipia haswa katika eneo bunge la Laikipia North imekuwaje?
In Laikipia North Sub-County, we have 7 secondary schools, as you have said, against 23 primary schools. However, the number of day secondary schools are 2 against 5 boarding schools. As you are aware, the government policy on free day secondary education is that the students should not pay any fees. Therefore, we would like, as the County Education Board, we have seen that the area is expansive, and because of the cultural and also cultural practices and together with the community, most parents don't afford the boarding fees. So we've seen that we have to sit down today as the stakeholders and see the way forward, especially in starting day schools in Laikipia North, so that they can benefit from the government policy of free day secondary education.
You've talked about cultural practices. Probably you can also tell us about what are some of these cultural practices that probably are hindering the students from that region or the children from that region from having that smooth transition probably from primary school to even secondary schools.
The way of life of the communities living there, the pastoralist communities, they move with their livestock from one point to another one. And in some cases, children do move with them. Those are some of the important things that make children not go to school. But poverty is also another factor which makes them not to attend school. But with the free day secondary education, we want the community to benefit from the government policy by taking their children to day schools. Yes.
And probably before we leave the issue of cultural practices, what about female genital mutilation and also forced marriages? Does it also pose a greater challenge in ensuring that every child has a right to education?
Yeah, of course, yes. Forced marriages, early marriages, teenage pregnancies, those are very common hindrances to access to education. They do interfere with the education of the children. Yes.
What are the plans now as stakeholders are meeting to ensure that education, the literacy level here in Laikipia and especially in Laikipia North drops and probably just gets to improve the education level here in Laikipia?
Yeah, as I've said, we want to bring access to education by registering more day schools so that they can benefit. Also, we cannot underrate the fact that the county, sub-county is expansive, and the boarding schools are also important, especially for parents who can be able to afford the school fees, the boarding school fees. Yes.
Asante sana. Asante sana Yusuf kwa kujiunga na KTN News na kutueleza zaidi. Asante. Lofty, huyo ilikuwa ni Yusuf Jilo ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya elimu katika kaunti ya Laikipia, na anatueleza tu changamoto zile ambazo zimewakumba hapa katika kaunti ya Laikipia na haswa katika eneo bunge la Laikipia North, ili ambalo limekuwa likiwapa wanafunzi wa eneo hilo changamoto kuendelea na masomo yao ya sekondari, shule ya upili ya sekondari, huku wanafunzi wengine wakiweza kufaidika kutokana na huo shule za upili za kutwa kuwa bure. Wanafunzi wa hapo hawataweza kuweza kufaidika maalum ama vile inavyotakikana, kwani shule za upili kama alivyosema Yusuf ni mbili pekee. Kwa hivyo ni mipango yao ama washikadau hao ni mipango yao kuweza tu kuongeza mashule kama hayo ili kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi atapata nafasi ya kujiunga na shule za upili licha ya kutokuwa na uwezo wa kulipa shule labda za boarding. Lakini pia ametueleza pia changamoto ambazo zipo ni kuwepo kwa wizi wa mifugo ambao pia umeleta hali ya usalama ikadorora katika maeneo hayo. Kwa hivyo huenda wanafunzi pia hawataweza kupata masomo vile inatakikana. Ukiangalia pia ukame huwa ni shida haswa katika eneo bunge la Laikipia North, kwani wanafunzi hawataweza kwenda shuleni iwapo hawataweza kupata labda tu chakula hata cha asubuhi ama pia cha mchana. Kwa hivyo ni maswala ambayo yameibua hisia mseto kwa viongozi hawa ambao wangetaka pia wanafunzi wa hapa katika kaunti ya Laikipia waweze tu kufaidika na masomo ya bure iliyotolewa na serikali kuu. Lofty.
Na Raquel, kabla nikuachilie, Waziri Matiang'i alikuwa ametoa mfano wa eneo la Kwale kwamba idadi ilikuwa chini sana ya wale ambao wanatoka darasa la 8 kuingia kidato cha kwanza. Sijui katika kuuliza kwako pale na mahojiano yale, unaweza tupa taswira gani pengine ya asilimia wale ambao walitoka darasa la 8 kuingia katika kidato cha kwanza katika eneo lile la Laikipia na haswa Nanyuki pale ulipo?
Kulingana na hii data ambayo niko nayo hapa, labda tu nitaweza kusoma tu vile ilivyoandikwa. Ukiangalia katika labda eneo bunge la Laikipia North, katika shule za msingi kulikuwepo na wanafunzi idadi yao haswa ya wavulana ikiwa ni idadi 37,854. Lakini ukiangalia idadi hiyo ukija katika shule za upili, idadi hiyo imepungua na kufika 17,000 pekee na 342. Ukiangalia katika labda kitengo cha wasichana katika shule za msingi, wale wanafunzi ambao walikuwa katika shule za msingi idadi yao ilikuwa ni 37,000 pekee, lakini ukiangalia wale ambao waliweza kuendelea na katika shule za upili ni 17,000 pekee. Kwa hivyo inaonyesha kuwa hali ya kutoka wanafunzi kutoka shule za msingi na kuelekea hadi shule za upili, hali sivyo ilivyo ama inavyotakikana, na kama vile waziri wa elimu anasema Daktari Fred Matiangi ana labda angependa iwe. Kwa hivyo hili ni swala ambalo pia linaangaliwa wanapoandaa tu huu mkutano ili kuweza kukuja na mikakati inayofaa na kuweza kuangalia ni vipi wataweza kufanya wanafunzi wale ambao wanatoka shule za msingi wataweza kuelekea wote, ama ikiwezekana pia idadi ya juu kwa katika shule za sekondari, kuhakikisha pia that kila mwanafunzi anapata nafasi ya kujiunga na shule za sekondari. Lofty.